Sheila Chelangat kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba maadhimisho ya 63 ya Madaraka yanatarajiwa kuleta mabadiliko makubwa kuanzia katika utambulisho wa watu, maendeleo na usalama. Rais William Ruto amesema kuwa huu ni mwamko mpya wa kuleta usawa.
Maadhimisho ya 63 ya sikukuu ya Madaraka yanatarajiwa kubadilisha mwelekeo wa maendeleo katika eneo la kaskazini mashariki, huku Rais William Ruto akisisitiza kuwa kutengwa kwa muda mrefu kumeliathiri eneo hili na kuacha athari za kudumu. Rais amesema kuwa kwa muda mrefu eneo hili limekuwa likitambuliwa kama la mbali na lisilo salama, jambo lililosababisha kukosa kupewa umuhimu na rasilimali za maendeleo kama maeneo mengine ya nchi.
Citizens were forced to prove they belong through a system built on suspicion, ethnic profiling.
Rais alieleza kuwa wakazi wengi eneo hili wamekuwa wakihangaishwa katika harakati za kupata vitambulisho vya taifa. Alitoa mfano wa Osman Abdurrahman ambaye alilazimika kuzunguka kutoka ofisi moja hadi nyingine akitafuta kitambulisho, huku uraia wake ukitiliwa shaka. Kutokana na changamoto za usalama pamoja na wahamiaji haramu kutoka nchi jirani ya Somalia, mchakato wa kupata vitambulisho vya taifa umekuwa mgumu kwa baadhi ya wakazi halali wa eneo hili. Wakati huo huo, uchumi wa kaunti ya Wajir unatarajiwa kuimarika kupitia miradi mbalimbali ya maendeleo itakayotoa fursa za ajira kwa wakazi na kuchochea mzunguko wa fedha katika eneo hili. Kwa miongo kadhaa, eneo la kaskazini mashariki limebaki nyuma kimaendeleo na katika utekelezaji wa sera muhimu za serikali. Hata hivyo, serikali sasa inasema imedhamiria kubadili hali hiyo.
We are undertaking the most significant and consequential road investment in this region since independence and connecting communities that were once isolated from markets, from investment, from development, essential services and economic opportunity.
Rais alitangaza kuwa serikali itajenga barabara kuu zitakazounganisha kanda ya kaskazini mashariki na maeneo mengine ya nchi, ikiwemo barabara ya Isiolo, Elwak, Garissa hadi Mandera. Serikali inaamini kuwa baada ya miradi hiyo kukamilika, kaskazini mwa Kenya itakuwa kitovu muhimu cha biashara kikanda na kimataifa. Aidha, wataalamu 2,000 wa kilimo na ufugaji wameletwa katika eneo hili ili kusaidia mpito wa agropastoralism na kuunga mkono wafugaji pamoja na wakulima katika shughuli zao. Hivi sasa takriban miradi 30 ya maendeleo inaendelea kutekelezwa katika kaunti ya Wajir, hatua ambayo inatarajiwa kuchochea ukuaji wa uchumi na kuimarisha maisha ya wakazi. Kaunti ya Wajir ndio kaunti ya kwanza maeneo ya kaskazini mashariki ya nchi kuendeleza sherehe za sikukuu ya Madaraka, makala ya 63. Paul Kirobi, TV47, Wajir.